Agikuyu elders have expressed their confidence that the President Uhuru Kenyatta case will end after he appears before the International Criminal Court status conference tomorrow. The elders offered traditional prayers at the Mukurwe wa Nyaganyanga in Murang'a for the president by a senior elder, Mwangi Thuita. The elders said the challenge facing the head of state is a national problem and urged all Kenyans to be united in prayer for him and his deputy, William Ruto. They further faulted those discouraging leaders from accompanying the head of state to The Hague.
Maũndũ marĩa mothe agũthiĩ gwĩka, andũ acio marenda kũmũruta gũkũ mamũtware bũrũri wa
Muomba nyinyi nyote mkubali nyinyi maombi tu, msiwe na kitu kingine.
Hawana washahidi na hawana ushahidi. Na kama kesi haina mshahidi na haina washahidi, kazi ya jaji ni kufanya nini? Ni kutupa ile kesi, kutupilia nje. Kwa hivyo leo tumekuja tuombe wale wajaji wako pale watatu kule Hague waone hii ni kesi ambaye inaangamiza Mwafrika na inaangamiza maendeleo ya Mwafrika,